Hii hapa sasa, hichi ndio kimetufanya tukamuita MC Pilipili kuzungumza naye kuhusiana na mahusiano kati ya wasanii ya kimapenzi kama yanaweza kuwasaidia kwenye masuala mazima ya zile kazi zenu ambazo mmekuwa mnazifanya. Sasa hivi tunaona yani mtu akitaka kuboost labda ni ngoma inakuja, ni video inakuja, atapiga picha hapa ndo mlienda kushoot ama ndo alikuwa ni video queen ama alikuwa ndo nani na Pilipili mnajidai mpo kwenye mahusiano, mnaenda mnaenda mnaenda, baada ya ikitoka tu ngoma kumbe ilikuwa ni kutengeneza.
Yeah.
Mnakuwa mnatengeneza. Sasa tuangalie kama mahusiano baina ya wasanii yanaweza kusaidia kuboost sanaa. Hicho ndo ambacho nataka kukiangalia.
Okay.
Kwanza kabisa kabla tujaanza hilo, nataka tujue changamoto zipi unaziface katika kazi yako ya sanaa kiujumla.
Kwa sasa hivi of course changamoto zipo kwamba watu kuna namna ambavyo wanakuwa wanakuona au watu ambavyo kama sasa hivi ambavyo tunaona kwenye mitandao mara nyingi kuna watu wanavyotaka uishi ambavyo unaweza ukakataa watu wa mtaani wasikupangie maisha, lakini wa kwenye mtandao wanaweza kukupangia kabisa.
Pendi. Ah, pendi.
Tunataka uishi hivi, tunataka hichi hatutaki, unamfanya hivi sio vizuri ama hichi na inaondoa ya.
Yani
Lakini kwa mimi naona kwenye especially kwenye stand up comedy sasa hivi inafanya vizuri.
Great.
Anafanya vizuri sana. Yeah.
Nice. Kwenye relationship uko vizuri, wife anakusindikiza nini, hamna tatizo lolote, jealousy jealousy hizi hapa na pale nini?
Mm. Ah, okay. Yule tayari ameshaelewa kwanza.
Ah, great.
Yeah, unajua mtu anapokuwa life partner, wanasema mtu unapopata life partner hapo unapotafuta life partner, cha kwanza you need to have that life first of all. So as akija huyo partner atasupport hiyo life. Umeona? Lakini wanaume wengi au wengi ambao wanataka partner hawana hayo maisha kwanza. Kwa hiyo ndio maana napomchukua labda tuseme for example Philomena anajua mimi comedy is my life. Kwa hiyo anapokuja kama life partner pamoja na mahusiano ambayo tunakuwa nayo ya kawaida, lakini yeye anisupport mimi to be the best comedian ever.
nayo
Especially kwenye kuto kuhakikisha nakuwa na stress ili niweze kutunga vizuri, kuhakikisha napanga vizuri, kuhakikisha navaa vizuri, kuhakikisha labda na wai kwenye interview au na hichi nataka kukifanya, anaweza kusupport.
Oh.
Kwa hiyo mimi toka niwe kwenye mahusiano kama hayo, mimi naona nimetulia.
Big up wifi.
Hivi vitu vingine vya kawaida vidogo vidogo vipo, lakini kwa mimi naona naanza kufocus zaidi na kuangalia mbele zaidi vizuri kabisa. Napata muda mwingi wa kupumzika, wa kupanga na kuweka vitu vizuri. Kwa mahusiano tofauti na zamani ambapo kulikuwa kuna watu wamekariri kwamba bwana, ukiwa kwenye mahusiano ukawa msanii na ukawa kwenye mahusiano unaanguka.
Mm.
Na watu wengine wanasema unaanguka. Ukioa tu ujue unaanguka. Unakumbuka Malo? Malo alivyooa tu alianguka.
Wamemua besta wote wamekufa
Tena na kuna watu wengine hata hawaangalii labda kitu gani ambacho kinanili, wanaweka tu hizo za kukariri.
Mm.
Lakini wewe usinaambiwa sasa hivi utamwona Alikiba ameoa na still is the best.
Mm.
Amefanya show amejaza hapa, amefanya show nani amejaza, umeona na imeenda fresh.
Mm. Yes.
Umeona na imeenda poa.
Sasa MC Pilipili, unadhani kwamba, na hii unipe mfano wako wewe, ukiweka mahusiano kama wewe ni mtu maarufu, ukiweka mahusiano yako public, watu wakayafahamu, inasaidia kuboost sanaa yako?
Yeah.
Wewe ulivyoenda public na mchumba wako, iliboost sanaa yako in any way?
na kile kilio.
Sijajua ingawa mafansi wangu wengi ambao wamefurahi, yani ambao wameenjoy wengi sana ambao wamefurahi baada ya mimi kuwa kwenye mahusiano.
Hujapata fans wengi wengine?
Kwa hiyo imepata no, wengi especially watu wazima, wamama, baadhi ya viongozi wengine ambao wamefurahi kwamba this time kwenye relationship huko kwenye nafasi nzuri. Na ndio maana hata tuseme sio kwa sababu ya mahusiano, lakini navyoamua hata kwamba nifanye show ya Valentine. Umeona ya Valentine labda tarehe 15. Ni sababu najua wako fans wengi ambao wanapenda. Na unakuta lile tu tukio la nilipata nilivisha pete, nililia, sijui nilifanya nini.
Mm.
Naweza kupanga vizuri na nikazielezea in a very funny way.
Mm.
Although Hazikuwa mpango, yani haukuwa mpango kwamba sasa labda nakufa kisanii ili niwe kisanii inabidi nipate msichana na siku hiyo nilie, labda
Msichana, eh.
Hivi hukupanga kulia?
itatokea hivi itanisaidia.
Ngoja kwanza.
Hapana, mi nilichopanga nilipanga kucheka.
Hukupanga. Sasa ulikuwa unalia nini? Ulilia nini?
Ulipanga kucheka?
Nilipanga kucheka, ya.
Eh.
Nilipanga kucheka na kuchekesha.
Aha.
Na hata yeye mwenyewe mimi nilimkataza kulia.
Oh.
Nilimwambia mimi tumetoka, tumeenda. Of course ile kama nilivyosema kwamba ile pete sijanunua mwenge, nimenunua pete ile inazungumza Kiingereza. Sio, unanielewa? Unajua ukitaka kujua hela pete umenunua kwa hela kubwa.
Wewe.
Unasema how much is that?
Ulikuwa
Hataji ni shillings USD or something. Mtu ana ndevu zote huku Mwarabu.
Ehe.
Ili huwezi kwenda kununua hapo pete hapo umenunua kwa mtu kutoka Mtwara, hiyo ni pete ya ukorosho. Pete ile nani? Nikamwambia baby, tumekuja hapa, pete tumechukua, umejaribisha, imeingia, tukienda pale nikaanza kukuvisha.
Tumenunua wote.
Ukasema oh my gosh, what is that? What is that? What is going on? Mimi sitakuelewa.
Sasa wewe kilichokuliza
Na ukilia utanitamu. Na ndio maana yeye alichukia.
wewe ulilia nini sasa?
Yeye alilia muda baada ya mimi kufika, kwa sababu niliingia na msafara. Kwa alivyoona watu vile na nini na nini, ikabidi alie kwa sababu mimi nilimkataza kulia pale mbele. Umeona? Kwa hiyo baadaye, baada ya pale, baada ya kuona mimi nalia, baadaye kuja kuchukia akasema kumbe wewe ulinikataza mimi kulia ili ulie wewe sasa.
Ili ulie wewe.
Nikamwambia
Ah.
Kwa sasa
hamna.
Wewe kilikuliza nini?
wewe ulipanga kucheka.
Akasema mimi kilichoniliza sasa.
Ulipanga kucheka and then mara
Alifanya kucheka.
Mimi nilichopanga nikiingia pale, nikiambiwa unamvisha pete, cha kwanza nitajifanya nimepoteza pete.
Ehe.
Yaani panga nijifanye nimepoteza pete, sijui niangalie watu wae nani, afu labda nitatoa hata kofia ile nitaitingisha tingisha hivi, afu baadaye ndo nitapata pete, alafu nitamvisha. Na of course yeye ananijua mimi ni mtu wa comedy. Na ndio maana nilivyopiga magoti. Hata yeye anasema nitamani kuinama nilivyoona na wenyewe inuke, lakini nikajua unataka kutoa comedy moja hatari, labda unataka kufanya ah. Kwa hiyo
Eti ah.
nikikugusa nitaingilia comedy yako.
Ehe.
Kwa hiyo ndio maana utaona yeye ametulia hivi anasubiri, yani alikuwa very excited kujua nitafanya nini.
Alikuwa anacheka. Eh.
Umeona? Kuja kufanya hivi, wewe unalia serious yani. Sasa kwa sababu
Oh, ndo maana yake
Unalia nini?
haku expect, kwa
akaenda chini maskini.
kwa hiyo what happened?
sababu yeye mwenyewe alilia kabla ili asilie pale kwa sababu anajua mimi sipendi.
Kwani ulilia?
Ulivyopiga ile goti vitu vikabadilika how?
Mimi kwanza yani mimi mpaka napiga magoti mpaka natulia nashika hivi ile pete. Yani niliona kwanza ilikuwa ni moment kubwa, umeona, kwenye maisha yangu. Alafu mimi baba yangu alifariki kuanzia mwaka 2008, something like that. Toka 2008. Lakini afu mimi Swaswa Dodoma natokea kwenye familia maskini sana ambayo ningekuwa tu yani kama tungefanya tukio hilo kwa sehemu kama huko watatu na nini. Lakini mama yangu na wagogo wengine wamefika pale wengi, wamekuja viongozi wa serikali wengi wakubwa, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge, mheshimiwa mkuu wa nani wa shirika la reli, mkurugenzi mkuu mwenyewe wa shirika la reli amekuja mwenyewe kutoka kule, Mheshimiwa Masanja Kadogosa amefika mpaka pale kakaa.
Wow.
Kakaa mpaka pale. Yaani ile nilikuwa overwhelmed. Lakini pia na changamoto fulani fulani ambazo nimekuwa nazo za mahusiano na nini.
Eh.
Kwa hiyo niliona kama nimefikia peak. Umeona kubwa.
Oh.
Umeona, kwa hiyo nikawa emotion. Yaani emotion yangu kana ni ya.
Kwa kweli now I understand you.
So
Kwa hiyo ile kumvisha ikatokea vile. Na mimi hata sikujua ingekuwa kitu kikubwa, wala watu wangefuatilia sana, wala watu wangenanili.
Muda mrefu MC Pilipili, umelia muda mrefu sana.
Nilivyojifuta.
Muda mrefu.
Na mtu mmoja anasema unajua unatakiwa Kiingereza yani ionekana na nanilie.
at least ungeona machozi tu unaendelea.
Unajua Waingereza wanaweza wakalia. Unajua kilichonifanya mimi hata nikafanya hivi ni kwa sababu wazungu wakiwa wanalia they still beautiful. Yani still akafanya.
Lakini
Lakini sisi mtu kutoka hapa, mtu anatoka Gongo la Mboto akaangua kile ndio utajua hata kama ni mdada unajua huyu ana sura ya babu yake. Sasa mimi mwenyewe yani nijifanya nika
Okay, MC Pilipili, turudi kwenye topic yetu.
Okay.
Tuna watu tumeona ambao ni wasanii wakubwa lakini wanatumia usanii wao ili kubadilisha wanawake au wanaume kila siku kila siku kila siku, na wanaona labda hiyo ndo kiki, unajua inawafanya kwamba waendelee kuwa juu, waendelee kuwa juu.
Yeah. Yeah.
Hili unaliongeleaje?
Wako watu wanafanya hivyo na wale bado hawajawa serious kwenye mahusiano kwa kweli.
Yani na huwa inatokea kwa sababu most of the time kiukweli wa Tanzania, I mean, dunia kwa ujumla wasichana ama wadada ndio walio wengi na pengine wanapitia changamoto tofauti tofauti.
Yes. Yes.
Kwa hiyo katika mtu yote ambaye anafanya sanaa, watu wa kwanza ambao watampenda na kukubali sana ni wanawake, kwa sababu wanawake ndio ambao wanapata stress mara kwa mara na nini.
Yes.
Kwa hiyo wanapenda muziki, wanapenda comedy, wanapenda ngoma, wanapenda nini. Kwa hiyo mara nyingi huwa wanampenda mtu, na wasichana wanavyompenda huwa kuna a very thin line kati ya kukupenda kimapenzi ama kukupenda tu kukukubali. Kwa wanaume wengi huwa wanatumia nafasi hiyo. Unakuta hata mtu mwanzoni ambaye amekuwa kwenye mahusiano labda na star fulani, hata alikuwa tu anamuappreciate basi, lakini huyu akaamua kutumia nafasi hiyo, umeona, akambribe, akamtoa hivi, na yeye kwa sababu anakuwa very excited na nini, anajikuta amekuwa katika wakati ambao umemweka wakati mgumu.
Ampe.
Na nafikiri ni sijui inakuwa muda wao haujafika au wanakuwa wenyewe hawajataka kuwa serious, lakini unapotaka kwenye serious na mahusiano huwezi kutumia kama hiyo ndio njia pekee ambayo unaitumia ya kupatia.
Sasa Pilipili, tangu umetangaza ndoa na Bifulo baada ya kile kilio ukamvalisha pete na nini, na sasa hivi ndo kila mahali. Yaani leo tu nimeshangaa, nilijua mtaandamana na angeishia huko getini. Sasa leo si wenyewe tunatafuta mabebe. Sasa nataka tujue pia baada ya hili kumvalisha pete na sasa hivi tunaelekea kwenye ndoa, nimekusikia unasema unapiga simu za pledge na nini, najua mipango ishaanza. Kuna tofauti gani ya kabla hujatangaza kwamba achana na vile mlivyokuwa wapenzi, lolote linaweza tokea, mnaweza mkaacha.
Yeah.
Lakini sasa hivi umevalisha pete, lakini unaambia tunabakigi na pete, lakini tayari kuna hatua ya kuelekea kwenye ndoa. Kuna tofauti ya wakati ule na sasa hivi, nini kikubwa ambacho kimebadilika in terms of wewe, lakini watu wanakuzunguka na nini, maisha?
Okay.
Alafu pia kuna ile unaona kabisa kwamba kulikuwa kuna poll ya watu wanaokuja kwa kasi au walipungua, lakini baada ya hichi kitu kutokea ikaongezeka. Yaani unaona tofauti au nini?
Kwenye na nini zote mbili. Kwanza wapo wasichana wengi hata wengine ambao sio wame nitaka kimapenzi, lakini wameni appreciate kwenye mambo ya love zaidi, yani to see kwamba you are the best. Yani mtu anakuja na kwenye
DM.
Ndiyo.
DM anasema bwana, you are the best man ever in
Because of that
Oh.
love, yani I appreciate.
kilio. Oh.
Mwana kile kilio kinaenda hadi Ghana.
We.
Lakini wengi wanakuwa wanasema na mmefanya vizuri sana, lakini mimi kwa kweli kabla na baada ya kuingia katika mahusiano imenisaidia hata kwenye mipango yangu, lakini pia hata aina ya marafiki ama aina ya watu naokuwa nao karibu sasa hivi imebadilika, aina ya story na vitu ambavyo unaweza kuona kwamba huyu na huyu unaweza kuwa naye. Kwa hiyo ni watu wachache sana ambao nimekuwa nao au tumekuwa nao wakati niko single ambao tunaweza tukakutana nao na kuzungumza nao, lakini most of the time marafiki ambao wapo kwenye mahusiano pia ndio ambao mara kwa mara pia unakutana nao, unaongea nao, au wachezaji wenzako ambao kwenye mahusiano ndio unakutana nao, ukaongea nao na ukajipanga. Kwa hiyo kwa mimi naona imeongeza thamani. Na naongeza thamani na kitu kingine ambacho ni kizuri sana kwa sababu ni nani fulani.
Great.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa subiri tuongelee kuhusiana na Chekelea Stand Up Comedy ambayo MC Pilipili pia kutakuwa na special performance yake tarehe 3 mwezi wa pili.
Yeah.
Jamani, hapo Kebis, hapo Kebis iko hapo katikati Bamaga, alafu Kebis hapo. Kwa hiyo itakuwa tarehe 3 February mwaka huu, alafu special appearance ya MC Pilipili, lakini tickets zitakuwa zinauzwa shilingi 10,000 za kawaida na 20,000 za VIP. Mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Juliana Shonza, lakini kutakuwa na watu wengi sana ambao watakuwepo kama vile Mwijaku tulikuwa naye jana, pia atakuwepo na amesema atatoa list, yes, ma ex wake
List ya ma ex 18.
Na atamchambua Kari.
18 atatoa list. Pia atakuwepo, yes, atakuwepo Emmanuel Mbasha, pia atakuwepo MC Pilipili. Unapanga kufanya nini hiyo tarehe 3?
Mimi niko excited because kwanza huyo Nyerere is my boy.
Yeah.
Na yani ndio moja kati ya wachekeshaji ambao wananichekesha sana.
Ehe.
Kwa hiyo nipo tayari kucheka, kuenjoy na nitakuwa na kitu cha tofauti.
Okay. Okay.
Uende na Fulo, utaenda naye?
Nani baby Asainda, nitajaribu kuongea naye.
Fulo.
Aje tu.
Okay, usikose Chekelea Stand Up Comedy tarehe 3 na Oscar Nyerere pia atakuwepo pale, ndo anachekesha Main comedian ndo atakuwepo pale, lakini MC Pilipili, Mwijaku atakuwepo, mgeni rasmi Mheshimiwa Juliana Shonza atakuwepo, Emmanuel Mbasha atakuwepo, yani kutakuwa na watu wengi, Karima Story atakuwa DJ.
Yeah.
Yani ni usiku ambao utakuwa na vichekesho vingi sana kuanzia saa 12 mpaka saa 5 usiku jamani.
Exclusive.
Keep time, 12 mpaka saa 5 usiku. Stand up comedy haina mbwembwe nyingi za watu kuchelewa, mtakuta vitu havipo.
Vitu vishaenda namna mwenzangu.
Tuna